Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu katika imani, karibuni sana. Leo kuna faida kubwa nataka niwape, ili mradi masiku kadri yanavyokwenda, basi na sisi tunastafidi kupitia channel yetu ya Junja TV. Ndugu zangu, tunaeleza mambo mengi, lakini hatuelezani uchamungu ni nini. Uchamungu ni kitu namba moja ambacho Allah tabaraka wa taala kimemfanya amuumbe mwanadamu kwa ajili ya kutengeneza hiko kitu kinachoitwa uchamungu. Na utakuta mafundisho ya uchamungu yameelezwa katika vitabu tofauti tofauti, lakini mbali vitabu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumia uwezo wake mkubwa wa kuonesha kwamba uchamungu ni kitu muhimu sana. Allah tabaraka wa taala hakuona umuhimu wa mwanadamu isipokuwa akasema umuhimu upo katika uchamungu. Akasema inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu. Sasa Al-Imamu Shafi'i, moja ya kauli zake alikuwa anajaribu kuonesha umuhimu wa uchamungu, akasema attaqwa sirrun baina al-abdi war-rabb, uchamungu ni jambo la siri, ni secret kati ya mja na Mola. Sasa ukiwa mcha Mungu unakuwa ni mtu ambaye unawasiliana na Allah tabaraka wa taala, mwingine hatambui. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika tahqiqi ya Abul Fadhl Dimyat Ahmad ibn Ali, jamaa an-nabiy, ana maneno anasema Mtume amekusanya baina taqwallahi wa husnul khuluq, kati ya uchamungu na tabia njema. Anasema lianna taqwallahi taslihu ma baina al-abdi wa baina rabbi, kwa sababu uchamungu ni kitu ambacho kinatengeneza kati ya mja na Mola wake. Husnul khuluq yuslihu ma bainahu wa baina khuluq, lakini tabia nzuri inatengeneza kati yake na kati ya maumbile yake. Sasa kati yake na kati ya tabia yake utakuta taqwallahi tujibu lahu mahabbata Allah, uchamungu unawajibisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na husnul khulqi yad'u ila mahabbati, tabia nzuri inapelekea kumpenda nani? Allah tabaraka wa taala. Ni jambo muhimu sana la uchamungu, na laiti kama itakuwa watu watakuwa wachamungu watakuwa na mafanikio makubwa. Ndo Ibn Umar radhiallahu anhu anasema attaqwa alla tara nafsaka khairan min ahadi, uchamungu ni kuiona nafsi yako sio bora kwa mwingine, yani nafsi yako ione dhalili, mwingine mpe cheo. Attaqwa, uchamungu, alla tara nafsaka khairan min ahadi, kuiona nafsi yako sio bora kuliko mwingine. Lakini katika taalifu ya Ibn Mubarak Hasan ibn Umair Ash-Shirazi afallahu anhu anasema famalaka ghaira taqwallahi hirzun, hauna wewe ukitoa uchamungu hauna ngao wala wazar, na wala hauna ngome, wamalaka min ghiyathi, na hauna wewe msaada wowote. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasuli yu'tikum kiflaini min rahmati waj'al lakum nuran tamshuna bi al-aya. Mwenyezi Mungu anasema enyi ambao mmeamini, kawaita waumini. Hii aya hapa inafidisha tahnia. Katika aya kuna kitu kinaitwa muhana. Allah anajua kwamba sisi tuna imani lakini bado hatujafika lile daraja la imani ambalo yeye analitaka. Kwa hiyo anatuandaa. Ukitaka umpe mtu kitu kizuri lazima umuandae kwa maneno mazuri. Ittaqullah, mcheni Allah, wa aminu birasuli, na muaminini mtume wake. Kama ingekuwa sisi tuna imani iliyokamilika, kwa nini tena aseme wa aminu birasuli, muaminini mtume wake? Ishara kwamba sisi tunamwamini mtume lakini bado ile daraja analotaka yeye. Tukifanya hivyo, anasema yutikum kiflaini min rahmati, atawapa nyongeza ya mizigo miwili katika rehema yake. Waja'al lakum nura, atawajalia nyinyi kuwa na nuru, tamshuna bi, ambayo mkitembea kwa miguu mnapata kuangaza kwa hiyo nuru. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anaonesha umuhimu wa uchamungu ambao unamfanya mwanadamu akiwa mcha Mungu anapata nuru katika maisha yake. Lakini kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitu muhimu, Na ni kitu ambacho kinapewa nguvu kubwa na Allah Tabaraka wa Taala. Usisahau kusubscribe katika chaneli yako, fuatilia vipindi vyetu, lakini pia vile vile kama utakuwa na uwezo wa kuchangia, basi tuchangie na utusaidie kwa namba hizo 0693 0646 48. Narudia tena 0693 0646 48.